Bwana Uchebe, mnakwenda kucheza mchezo wenu wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Mechi hiyo itakuwaje na nyinyi Yanga mnajipangaje? Mnyama Simba atakuwa ugenini dhidi ya Tabora, nyinyi dhidi ya KMC. Vipi mchezo utakuwaje dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa KMC dhidi ya nyinyi Yanga?
Kabla sijakujibu hata salamu yako. Kabla sijakujibu, najua mimi Yanga kwanza, msije mkasema mimi nadharau. Gusa achia, tumeianzia KMC. Tumeanzia KMC. Kwa michezo ya nyumbani. Tumeanzia KMC. Hebu niambie kwa rekodi yako mwandishi. Sawa. Yanga toka tumeanza gusa achia, kuna game tumepoteza?
Kwa mmeshinda zote, mmeshinda zote.
Tumeshinda zote. Sasa anayekuja huyo unadhani tutamwacha?
Kwa mtampiga naye?
Yeye anatakiwa atamke. Yeye anatakiwa atamke. Yaani anapokuja kutana na Yanga sasa hivi ya gusa achia, ambayo pattern yake ni ngumu kweli kweli. Yaani pattern yake ni sana kujenga, umepewa adhabu na mwanajeshi kujenga gorofa. Sasa yeye anatakiwa tuambie yeye yuko kwenye kizazi cha ngapi? Umenielewa? Sisi tunatoa dozi kulingana na wewe unavyotaka. Yaani wewe namba utakayotaka sisi ndio tunakupa nini? Dozi.
Kwa hiyo mtamfunga Kagera
Yes. Sisi hatuna mpinzani baba.
kabisa.
Sisi hatuna mpinzani baba. Mimi nakuhakikishia yeye anatakiwa aje atamke. Mimi niko kizazi cha tatu, kizazi cha nne, niko kizazi cha tano, niko kizazi cha sita. Atapewa hivyo hivyo. Akijichanganya seme niko kizazi cha nane, anapewa kifurushi cha nane. Mimi nakwambia.
Kagera Sugar yuko nafasi mbaya sana kwenye ligi kuu.
Sasa ndio maana nimekwambia wewe kwamba anapokuja kucheza na sisi inatakiwa zungumze yuko kizazi cha ngapi. Umenielewa? Yeye akisema yuko analojia tutampa kifurushi cha analojia. Akisema yuko digital tutacheza mpira wa kidigital.
Wenzenu wanasema kwamba Dube akaombewe tena Dube.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Hivi mpaka sasa hivi Dube ana magoli mangapi?
Nijibu wewe sasa.
Ana goli 6, ana goli 5, ana assist 4. Umenielewa? Ana goli 5 na assist ngapi? 4. Huyo unasema anataka aombewe, aombewe nini sasa?
Wanasema afunge.
Mechi 14 alizocheza ana goli 5, assist 4. Unataka aombewe, aombewe nini sasa?
Bwana. Kwa hiyo hana haja maombi tena.
Sasa aombewe nini? Nakuuliza wewe mwandishi. Aombewe nini? Anayeongoza ligi ana goli kwenye ufungaji bora kwenye ligi kuu katika mzunguko wa kwanza ana goli ngapi?
Kwa hiyo nigusa achia twende kwao. Unijibu wewe sasa hivi.
Sana goli 8. Utofauti wake ni goli ngapi? Goli 3. Sasa kama mtu kahusika kwenye goli 9, kama mtu kahusika kwenye goli ngapi? 9. Unasemaje kwamba ombeo?
Kwa hiyo kwamba Dube yuko vizuri bado.
Sasa yeye anayetaka kwamba anayesema Dube arudi kwenye kuombewa, aje amuonyeshe shughuli, aje uwanjani. Aje uwanjani akutane na Prince Dube, Mpumelelo mwana wa mfalme. Tena yule dogo bwana, mimi nakwambia ligi kuu, narudia na nasema tena kupitia Mnyasa Media, kupitia Mnyasa Media kwamba Prince Dube Mpumelelo mwana wa mfalme asipokuwa top scorer, top scorer wa ligi kuu mwaka huu, nije nichomwe moto. Nije nichomwe moto. Tena watafute sehemu.
Uchebe Uchebe.
Mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni sio kwamba natoa tu data huko kama napanga tofali, sio wanavyosema wengine wanajenga timu. Mimi hiyo habari sina. Ninakupa kitu ambacho kina uhalisia. Kwenye hii gusa achia. Kwenye hii gusa achia. Nawaambieni top scorer kwenye ligi kuu anakuwa ni Prince Dube mwana mfalme.
Kwa hiyo Simba mnyama kupitia mchezaji wao Jean Charles Ahoua na Lionel Christian Ateba aweze kufunga magoli.
Mwisho wa kupata dead ball hiyo ndo inaelekea mwisho. Na marefari wameshachoka. Na tena niwaambie kitu kimoja. Na nawaambia, so wanacheza Jumapili. Yule refari waliokuwa wanazunguka naye kwenye mechi 4. Kwenye mechi 4, 4 5 nadhani. Na wale vibendera tumeshawaambia bodi ya ligi acheni unazi. Acheni nini?
Kwa hiyo Simba anabebwa.
Kwani wamebeba mara ngapi? Wakitaka data mimi nawaambia. Hatuna mambo ya kubembelezana hapa.
Kwa hiyo na data kwamba Simba anabebwa.
Game ya Dodoma walifanywa nini? Game ya JKT walifanywa nini?
Wanataka wasaidiwe kitu gani?
Au Uchebe bwana.
Mimi nawaambieni vitu ambavyo vipo. Nawaambieni vitu ambavyo nini? Vipo. Ndio maana nawaambieni kwamba mimi mpaka sasa hivi top scorer kwenye ligi kuu NBC Premier League nakwambia anakuwa ni Prince Dube mwana wa mfalme Mpumelelo kutoka Yanga. Naomba nieleweke.
Ni maana na Yanga mnachukua ubingwa?
Na nani wa kutuzuia? Ngoja nikwambie, mwisho wa kutamba kwao ni Jumapili.
Mnyama vipi?
Na tena nawaambia kuanzia leo, leo ninavyowaambia hivi kupitia Mnyasa TV, leo ikiwezekana ikifika Jumamosi, ikifika Jumamosi saa 7 au saa 8, screenshot msimamo wakae nao kwamba na sisi tulikuwa ni miongoni mwa kuongoza nini Ligi.
Ligi.
Sasa ikifika tarehe 2 saa 1 hiyo biashara tena haipo.
Bwana.
Msimamo tunakuwa tumepokea wenye msimamo wetu.
Kwa hiyo Jumatatu Yanga anaongoza ligi.
Sio Jumatatu, kuanzia Jumapili Ligi inakuwa mikononi mwetu.
Anaongoza ligi.
Na hapo sasa tunawaambia tunaenda kutafuta ubingwa wa mara 31. Sio tumeanza masiala, sio tumeanza leo. Tunawaambia hao wengine wanaojipanga kutafuta ubingwa mara 31, sio mchezo. Sio mchezo. Tumejipanga na tumejisatiti na kuhakikisha ubingwa mara 31 unaenda Jangwani.
Kwa hiyo mnyama anasema anachukua ubingwa, hawezi kuchukua.
Anachukulia, labda tuulizanaga. Unajua waandishi mna makusudi kwamba nyinyi wameeleza ubingwa gani wanaotaka kwenda kuchukua.
Wao wanataka NBC Premier League.
NBC ipi inayoshiriki wapi?
Wanasema wanaongoza ligi hawashuki.
Labda waanzishe kikombe chao na muombe NBC tena wadhamini.
Wanasema hawashuki juu.
Ngoja nawaambieni, umesikia? Mnyasa Media. Mnyasa Media, mnanielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Naambia hivi, labda waambie NBC kwamba na sisi tuna mashindano yetu. Tunaomba mtudhamini. Tunaomba mtudhamini na sisi tuwe mabingwa. Tunyanyue tuseme na sisi ni mabingwa wa NBC. Lakini kama hii NBC yenye timu 16, mimi nawaambieni hawawezi kuchukua. Na kama wao watachukua ubingwa kwenye ligi kuu hapa Tanzania, nawaambieni ukisikia Simba anaenda kuwa bingwa, usikie Nandy na Billnass wameachana. Nandy na Billnass wamefanyaje? Wameachana. Umenielewa? Ukisikia yule Pididi yule msanii wa nje yule ambaye alifanya, ukisikia kwamba ameenda kanisani na ameenda kuokoka, kuombewa, ujue Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu. Mimi nawaambieni.
Kwa hiyo Jumamosi Kagera Sugar anakufa ngapi pale KMC?
Mimi nawaambia kwa sababu kwa kama atakuja na nidhamu, kama atakuja na nidhamu tutampiga goli 4.
Goli 4.
Tutarudi kidogo chini. Kama atakuja kwa bila nidhamu, eti kwa kusema ameingiza usajili mwingine au ingizo jipya la wachezaji, hakika naenda kukwambia tutaanzia 5, 6 mpaka 7.
Mpaka 7.
Mpaka 7.
Mnampiga mtu.
Sisi hatuna masiala. Na tunapokuambia tuko kwenye mbio za kutetea ubingwa. Na mpaka sasa hivi kwenye NBC mfungaji, yani timu ambayo inaongoza kwa kufunga ni Yanga. Akifuatia huyu mwenye kelele nyingi, mwenye maelezo utafikiri mwanamke ameachwa na bwana, ameachiwa mtoto, anaanza kusema mimi wanaitaga nini mama single niko single, sijui na enjoy, sijui na nini na nini. Waendee na hizo nyimbo zao. Mimi nawaambieni huu ni wakati wa sisi, kwa sababu tumetoka klabu bingwa, hatuna nafasi nyingine tena ya kupoteza. Sisi sehemu ambayo tutatafuta kuhakikisha kwamba mwakani tunaenda kushiriki Champion League again, kuchukua kikombe cha NBC Premier League, kuchukua CRDB Federation na kuamua sasa ni nani tumpe majukumu ya kucheza kombe la Muungano ambayo hii tunaita shirikisho, na nani akacheze na sisi Champion League. Sasa mimi nataka nikwambie, nikupe kitu kimoja. Umenielewa? Unajua nikisema Yanga watu wanaweza wasielewe vizuri. Umenielewa? Tuna daktari Aucho pale katikati. Umenielewa? Ni mtu wa kuzunguka na kuchora maumbo. Unacholewa umbo kulingana na wewe unalolihitaji. Tuje huku nyuma tuna Van Dijk ambayo tunaita Jobu, ambaye anafanana na jina lake. Yaani jina linafanana na kazi yake. Sasa tunakuja kusema kwamba huku mbele kuna Lamine Yamal Kinda kutoka Barcelona. Sisi tumezoea kumuita Clement Mzize. Shughuli inakuwa imefanyaje? Sasa hizo pattern ni nani wa kuzitengua mpaka sisi tunavyowaambia tunaenda kutoa ubingwa. Na naomba nieleweke. Jumamosi Nisipompiga yule Kagera Sugar goli 5, nisipompiga Kagera goli 5, njoo pale KMC. Njoo pale KMC, mwandishi, mimi nakupa hela.
Ah bwana.
Mimi nakupa hela. Kama natoa hela kwa man of the match, why you?
Kwa hiyo utanipa hela siku ya Jumamosi.
Nisipompiga Kagera Sugar goli ngapi?
Goli 5.
Njoo chukua hela.
Utanipa shilingi ngapi?
50 million.
Ah bwana. Wewe unaenda kumiliki nyumba?
Njoo, Aziz Ki kwani anilamba kiasi gani?
Aziz Ki ulimpa shilingi ngapi?
50 million. Kwa goli moja.
Goli moja.
Jiulize akina Mzize, Lamine Yamal ambao Bongo sisi tunaita Clement Mzize. Nilimpa shilingi ngapi? Muulize Pacome Zouzoua tunamuita Zidane. Nilimpa shilingi ngapi? Why you?
Wewe pale airport Julius Nyerere, pale airport Julius Nyerere ulitoa kiasi cha zaidi ya milioni 100.
It is your chance. Mimi nawaambieni nilimpa Stephane Aziz Ki mwamba wa Kadugu. Wengi wanasema wanakosea kwa sababu hawajui hata Kifaransa. Yule ni mwamba wa Kadugu. Sawa, 50 million. Alafu bado niliwapa wale wote waliokuwepo pale airport, hadi wafanya usafi walipewa hela. Nilitumia pesa nyingi. Sasa why you? It is your time.
Kwa hiyo mimi nije Jumamosi.
It's your time bro.
Alo nitakuja sana.
Karibu. Tunakwambia goli ngapi?
Goli 5.
Goli ngapi?
5.
Nisipompiga 50 million come KMC pale. It is your time brother.
Nitapewa pesa Jumamosi.
Njoo tena ita media na rafiki zako wote, waambie mimi naenda kuoga manoti. Usioge maji bro. Wachezaji wetu hawaogi maji bro. Wanaoga minoti bro. Sasa why you?
Kwa nitaoga manoti kutoka Uchebe wa Yanga.
Njoo, njoo, njoo tunakuita pale.
Bana, shukrani sana.
Asante sana KMC, tupata eleweka kweli kweli.